Dhambi moja mbaya sana, kujiamini. Kujiamini ni dhambi moja mbaya sana, hata wewe unayeniangalia. Luka 6 mstari ule wa 12, neno la Mungu linasema hivi: ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Wewe si unajiamini? Wewe ukiamka tu unafanya mambo yako, unafikiri dunia imekaa tu, shetani yuko anakusubiri. Huyu ni mwamba miamba, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Mungu kamili huyu. Hakufanya mambo bila kuomba. Na kwa nini alifanya hivi wakati ni Mungu? Alimuomba nani? Nilizungumza kwenye somo lililopita. Kwa sababu Yesu alikuwa 2 in 1. Alikuwa ni mtu 100% na alikuwa Mungu 100%. Sehemu ya utu ilikuwa inaomba sehemu ya uungu ili iweze kupata mwongozo wa mambo wa kazi duniani, asikosee. Kwa hiyo wewe unafanya mambo bila kumshirikisha Mungu. Ujumbe wa leo, kujiamini ni dhambi moja kubwa sana na mbaya sana. Yesu anaambia mitume, ombeni. Petro anamwambia kwamba kuna panga mbili mzee, usijali. Zilimsaidia zile panga? Ndugu yangu, njoo tuombe. Wewe unafikiri akili yako itakusaidia? Mambo ya kiumana akili haifanyi kazi. Mambo ya kiumana elimu haifanyi kazi. Mambo ya kiumana cheo hakifanyi kazi. Mambo ya kiumana pesa haina kazi. Fanya mambo yako na maombi. Fanya mambo yako na maombi. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Akakesha huko siku kucha. Na ndio asubuhi yake ndio akachagua wale mitume 12. Hata Yuda alimchagua, namjua. Ilikuwa Yesu anamsogeza muokoe. Lakini Yuda pamoja na yote aliona kwa Yesu na miujiza yote na kushiriki mambo yote ya Yesu, Yuda alikuja kufa kifo kibaya. Usiwe kama Yuda, usijiamini kama kina Petro. Usianze mambo bila maombi. Mambo yote ya Mungu yanahitaji maombi ili yaende, not otherwise. Hakuna jinsi. Nishahubiri kwa nini tunaomba. Nitakuja kuhubiri hapo kwa nini tunaomba. Kwa nini lazima uombe, lazima ushiriki kuomba. Kwa nini lazima uombe consecutively? Uombe bila kuchoka, uombe. Luka 18 mstari wa kwanza, ombeni bila choka kila siku. Cheo chako kinawindwa, by the way. Elimu yako inawindwa, by the way. Afya yako inawindwa. Nafsi yako inawindwa. Cheo chako kinawindwa. Kazi yako inawindwa. Watoto wako wanawindwa. Ndoa yako inawindwa. Afya yako inawindwa. Bila maombi hujatoboa. Niliwaonyesha mkanda wa maombi. Nina masaa mengi kuliko washirika. Lazima muombe. Hata nyinyi wachungaji wenzangu, afya ya kanisa ni kuto kuzikazika washirika. Afya ya taasisi yoyote bila kuzikazika watumishi, ndio kwamba kanisa lina grow spiritually. Afya ya kanisa ni kuona kwamba watu hawapagawi pagawi na mapepo. Mitume gani wakuta kila wakati wanashuhudia ni mapepo tu, shetani leo ameninyonga, leo ameninyonga. Kwa nini usishuhudie? Kuku wametaga sana, ng'ombe wamekamua sana maziwa. Why mapepo, mapepo, mapepo? Why? Badilisha kituo. Hata unaniangalia, badilisha hapo unapoenda siko. Kwanza mitume hawana historia ya kuzika washirika wao, kwa sababu wanatumia moja ya mizimu, na mizimu wana mizimu ya kichifu ambao haruhusiwi kuona mitume na maiti. Mshirika wao akifa wanajifanya na wako biza, anaenda kuzika mzee wa kanisa. Hama hapo kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa maelezo zaidi tafuta kile kitabu Imani Ipi ya Kweli, utakuta hapo kuna mambo mchaka mchaka, imani za ajabu sana wanazozitumia za Western. Yesu ukimwomba nasikia. Tatizo najiamini kufanya mambo bila yeye kuhusika wala kumhusisha, na utashindwa na utashindwa na utashindwa hata wewe. Mpe Yesu maisha yako leo. Unajitahidi sana, hutafanya, hutatoboa. Yesu anasema Yohana 15 mstari ule wa 5b, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo Yesu huwezi ukafanya lolote, lolote, chochote, lolote, popote, vyovyote. Funga macho yako, sema: Bwana Yesu, asante kwa kunionyesha njia sahihi. Unisamee maana nimefanya mengi pasipo kukuhusisha wewe, nikala hasara, nikajuta, nikalaumu. Baba, leo unisamee katika jina la Yesu Kristo, amen. Nenda kukuombea sasa. Mungu auishe mipango yako. Mungu arudishe yale yaliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akupe mustakabali mzuri. Bwana akupe roho ya maombi, uwe na bidii, anza kuomba hata kama ulikuwa na roho ya maombi, maana maombi ni requirement, ni compulsory kwa kila mtu. Hakuna mtu ambaye wametengwa kwa ajili ya kuomba tu, ni wanadamu wote lazima uombe. Hakuna watu waliotengwa kwa ajili ya kuomba. Hata unapaswa uombe. Weka mambo yako sawa sawa, anza hata nusu saa, nenda lisali moja, na Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu aonekane katika njia zako zote. Mungu aonekane kwa yale utakaojiweka kuwaombea, na Mungu akuthibitishie na kudhihirishie kwamba anasikia katika jina la Yesu Kristo. Amen.